Nimeshindwa na jambo lolote ambalo nitalileta mbele yako, tunamalizana leo tena. Nakusihi Yesu, nisamehe, ili jambo limekuwa zito kwangu. Leo tumalizane. Nimejiandaa kuacha kansa hapa, kuacha ugonjwa wote hapa, kuacha umaskini hapa, kuacha mateso hapa. Yesu, nipokee kama ulivyowapokea wengine, na mimi nipokee. Natubu, mimi ni mkosaji mbele zako, sifai hata kuangalia uso wako. Yesu, nisamehe, nihurumie, nina sura yako hapa nilipo, nina sura yako, hakuna mwingine mwenye sura yako. Hata tembo hana sura yako, hata simba hana sura yako, lakini mimi nina sura yako Baba. Nikumbuke leo, usinipite. Unapodhuru wengine, na mimi pia, na mimi pia, na mimi pia, na mimi pia. Unapopita nyumba za wengine, na nyumba yangu pia. Unapopitia biashara za watu, na biashara zangu. Unapopitia maono ya watu wengine, na maono yangu pia, na mimi pia, na mimi pia. Mwambie namna hiyo, na mimi pia. Unapodhuru watoto wa wenzio, na watoto wangu wapo. Unapodhuru wazazi wa wenzio, Baba, ninakusihi na wazazi wangu wapo, usinipite, usinipite. Mwambie namna hiyo, usinipite, usinipite. Unapodhuru wagonjwa, na wagonjwa wangu Baba wako kitandani, usiwapite, usiwapite. Unapodhuru ndoa za wengine, Baba, nakusihi niwe mmoja wao, niwe mmoja wao, niwe mmoja wao. Unapodhuru vijana, unapodhuru wa mama, unapodhuru wa baba, na mimi niwe mmoja wao, niwe mmoja wao. Mwambie kwa nguvu, mwambie kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Niwe mmoja. Zito yanakuwa mazito, Yesu hawezi kukupita. Ikumbuke familia yangu, ipitie Baba. Kumbuka biashara yangu imekuwa jiwe, imekuwa jiwe la mtoni, baraka zangu zimefunga. Sema nami, sema nami, sema nami, kila ninachokifikiria kinafeli. Sema nami, sema nami. Yes, nimejiandaa. Yes, nimejiandaa. Sema na mashamba yangu, sema na bustani yangu, sema na mboga zangu. Ukisema wewe, hakuna wa kuzuia. Sema na ulevi uliokolea, sema na maneno yaliyokuwa mengi yanayoharibu imani yangu, sema nayo. Sema na kazi yangu. Ponya wengine usinipite. Wakati unaponya wengine usinipite, mwambie namna hiyo. Wakati unaponya wengine usinipite Baba. Wakati unaponya wengine usinipite. Wakati unaikumbuka nyumba ya Ahabu na Lutu usinipite, nyumba ya Ibrahim. Wakati unasema na Yakobo usinipite. Wakati unasema na Petro usinipite. Wakati unasema na Sara usinipite. Iyo, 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 iyo. Yes, wakati unasema na watoto wa wenzangu, Baba, na watoto wangu nawaleta mbele yako, Baba, na watoto wangu nawaleta mbele zako. Wakati unazungumza kuhusu ada na nyumba yangu usiipite. Wakati unazungumza juu ya mikopo, nyumba yangu usiipite Baba, zungumza. Wakati unazungumza na wajane, wakumbuke wajane walioko kwetu, wakumbuke na wagane walioko kwetu, wakumbuke na mayatima walioko kwangu, wakumbuke Baba, wakumbuke Baba. Wakati Aingie ndani asikupite. Angalia, kuna watu wataanza kuwa kama vichaa. Yeah. Kuna watu wataanza kuwa kama vichaa, lakini sio vichaa. Kuna kitu wamekutana nacho ndani ya nyumba hii. Kuna kitu unakutana nacho ambacho si cha kawaida. Ndani ya nyumba hii kuna kitu unakutana nacho. Angalia, mikono yako inapata shida ya kwenda juu. Kuna kitu kinapambana ndani ya moyo wako. Mshirikishe Mungu hilo jambo, mshirikishe kwa njia ya maombi, akutane na wewe leo live. Mshirikishe huo ugonjwa, mshirikishe hiyo tabu unayoipitia. Bwana anakujibu maneno mara hii, hawezi kuacha kukujibu sasa. Angalia, umeomba muda mrefu, hujawahi kupata majibu. Ni wakati wako, ni wakati wako. Angalia, kuna watoto wameshindwa kupita, kuperform. Kuna jambo linatesa familia, familia imechanganyikiwa. Roho Mtakatifu ananiambia ongea sasa. Ukiona watu wanalia, ukiona mtu analia, amekutana na kitu cha ajabu. Ukiona mtu amechanganyikiwa, amekutana na kitu cha ajabu. Liko jambo anazungumza na Mungu wake, liko jambo anazungumza na Mungu wake. Mshirikishe Mungu. Kuna kitu kimekutesa maisha yako miaka yote, hauwezi kupita, leo unapita. Ye. Roho Mtakatifu ananiambia kuna moto unalipuka nyumbani kwako, ni kwamba wewe haujaelewa. Kuna kitu kinawaka kule nyumbani, kuna kitu kinawaka kule nyumbani. Simu yako imeblokiwa ili isiingize fedha. Email yako imeblokiwa na mapepo. Lusu, lusu, achia hiyo simu, lusu, achia hiyo simu, achia hiyo simu. Angalia, kuna fedha zilikuwa ziingie kwenye simu yako. Angalia, kuna fedha kwenye akaunti yako zimezuiliwa. Roho Mtakatifu ananiambia ni saa yako. Watu wanalia, wanatoa machozi, kuna jambo wanaongea na Mungu wao. Angalia, kuna mtoto amekushinda. Huyo mtoto amekuwa tatizo kwenye familia yako. Kuna mtoto amekushinda, umepeleka mpaka kwa mabaraza, umepeleka mpaka kwa makadhi, umepeleka kila mahali. Roho Mtakatifu anazungumza na wewe hivi kwamba yeye anayaweza. Angalia, kuna ugonjwa uko ndani ya tumbo lako, hauelewi ni saa ngapi unapona. Inua mikono yako juu, achia mikono yako ikae juu. Angalia, kuna kitu kinatesa kwenye mwili wako. Angalia, narudia tena, kuna mtu anateseka na ndoa, ndoa imekuwa jiwe la mtoto. Yesu anakujibu hivi sasa, Yesu anakujibu hivi sasa. Kuna mtu unateseka na mahusiano, umekuwa mtu wa kunyanyaswa. Roho Mtakatifu anazungumza na wewe, Roho Mtakatifu anazungumza na wewe hivi sasa. Achia sauti yako, imlilie Mungu, imlilie Mungu. Angalia familia inakufa, angalia familia inakufa, wamezeeka wakiwa vijana. Roho Mtakatifu anazungumza na familia hii. Mafarakano, mafarakano, mafarakano ya familia. Angalia, kuna kitu ambacho kimetumwa kwenye familia yako, kwenye ndoa yako. Roho Mtakatifu anakamata, achia nguvu ya Mungu. Watoto wanatawanyika, wanagombana wao kwa wao, watoto wa mama mmoja wanagombana wao kwa wao. Angalia kwenye kiwanja chako, kuna kitu kinafukuliwa, ila wewe unashindwa kuomba. Kuna kitu haiwezi kufanyika bila wewe kuomba. Kuna kitu kinafukuliwa kwenye kiwanja chako, kuna kitu kinafanyiwa kazi. Pa, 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 pa. Ra, pa, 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 pa. Yes, yes, yes. Wakati una machozi mengi, wakati moyo wako unalia, niangalie, niangalie. Wangapi wanataka Yesu awajibu leo. Nataka nikwambie kitu. Nataka nikwambie kitu. Yaliyoshindikana, Yesu hajawahi kushindwa, wala hana historia ya kushindwa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Shida ni sisi wenyewe. Hatuwezi kuomba kwa uvumilivu na hatuwezi kusubiri. Yote uliyoyaomba, nataka leo nikufundishe jinsi itajibiwa. Wewe hata kama unaamini utapata mtoto ukiwa na miaka ya 7, naomba unyoshe mkono kama unaamini. Kama unaamini. Kama unaamini una uwezo wa kujenga nyumba ukiwa na miaka 70, 80, weka mkono juu. Unaamini? Unaamini? Sasa shida ya watu wanaamini lakini hawaombi. Hawaombi. Na hawana uvumilivu wa kusubiri. Vitu hivi ambavyo unavitaka vinahitaji subira. Vinahitaji uvumilivu ndani. Anasema umuinue mnyonge kutoka, lakini wengi hawajainuliwa. Hapo naweza kukuangalia mahali ulipo ni mahali pabaya sana. Hebu iulize imani yako, kwa nini mimi siinuki? Kuna shida gani? Mbona naamini? Uvumilivu kwenye maombi na utulivu na subira. Hata kama uliomba miaka 40 mtu hajabadilika, inawezekana unakosea eneo moja tu la maombi. Nataka niongee na wewe pole pole ukiwa ndani ya uwepo. Nguvu ya Mungu au upako au ile nguvu ya kukufungua ina tabia ya kwenda juu na kushuka. Hebu mwambie mwenzako namna hii. Nini inashusha? Kupoteza maombi, kupoteza network. Mtu wa maombi huanguka mara 7 na akainuka. Kwa nini? Ndani ya maombi kuna picha yako itaonekana. Kuna picha ya sehemu unayoenda utaiona ndani ya maombi, ndani ya maombi. Nataka niwaambie kitu kimoja. Unajua kuna watu wanasema mimi sionaki, mimi sionaki. Sasa nafasi yako kuona imeenda wapi? Wakati kwa nini unaona? Kwa nini unaona majoka? Na unaona watu wanagombana? Na unaona unafukuzwa kwenye matope? Nataka nigeuze hiyo picha, uwe unaona unapaa, unapaa. Huwezi kushinda. Utapigwa kila siku. Na tuko hapa kanisani. Na ndio maana tuko kwenye hii nyumba ya chaji. Unakubali kuchajiwa, unakubali kuchajiwa, unakubali kuchajiwa, unakubali. Nataka kesho nikikutuma ofisi yenu, wale wa ofisini wajiulize kuna nini? Kuna nini? Watu mnaelewekaga Jumatatu, Jumanne, Jumatano ueleweke tena. Ni kweli sio kweli? Jumatatu unaeleweka kabisa. Nimeomba, nimeomba nitapata kazi, ukawa na imani, ukawa na imani. Unaenda pale mlangoni, unaitwa, unafanya interview moja. Ya pili unaambiwa umeshindwa kuongea. Hujaona mtu aliitwa na rais anaapishwa akanyamaza? Wangapi waliona? Ulifikiri alinyamazishwa na nini? Ile nguvu ilikuwepo mara ya kwanza ya kuomba, ya kupewa uwaziri. Alipofika nguvu imeisha. Maana pale unakutana na machawi. Ukinyonywa kidogo Hata ukienda kwenye familia yenu, umeenda umekutana na watu, wewe hujui mama yako anaumwa nini, hujui mdogo wako anaumwa nini, hujui kaka yako anaumwa nini, hujui baba mdogo anaumwa nini. Kwa hiyo wewe ukifika pale, zile nyaya zako zinatoka. Kwa hiyo ukifika pale unaijua, naijulikane kama upo Mungu wa Eliya. Sikiliza nikwambie, Eliya alipofika pale, yeye alikuwa peke yake. Jamaa akamwambia, vipi, tunataka kuwasha, tutajua leo Mungu wako lazima tukuangamize. Wa jamaa wanapiga vibuyu. Hivi wewe ukipigiwa vibuyu hata na waganga watatu, wewe si unakata kona wewe? Au mmoja tu? Au akapita tu msanii amebeba kibuyu analamba mdomoni hivi anasema hii ni dawa ya kuua. Wewe si unakata kona? Lakini Eliya anasimama na watu 400 ngapi? Unajua unazungumza tu kawaida, watu 400 ngapi? Mwambie mwenzako acha kuzungumza kawaida. Hebu sema 450. Hebu sema vizuri kama umekaa kwenye kiti. 400. Kila mtu ana nguvu yake ujue. Sio kwamba nguvu ni moja. Kila mtu pale amechawika nguvu kadhaa. Sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa. Wangapi wananielewa? Wachawi, kila mchawi ana betri 4 4 7 7 8 8. Maana mchawi anaweka mpaka ziada. Maana anajua anakwenda kwenye nini? Kwenye mapambano. Na kila mchawi anataka kumzidi mwenzake. Eliya anawaambia anzeni nyinyi. Si kwamba Eliya alisema anzeni halafu akaenda kukoroma kama unavyokoroma. Alisema anzeni huko anasema the name of Jesus. Mungu nisiaibike. Mungu nisiaibike. Jina lako lisiaibike. Ina maana yeye aliwaacha pale akaingia kichakani, akatambaa na magoti. Akamwambia, "Ee Mungu, Ee Mungu, wewe ni Mungu ulimshindia na Musa. Wewe ni Mungu ambaye hujawahi kushinda. Nenda nami. Nenda nami. Nenda nami." Akamwambia washeni. Nyaya zikatoka. Unafikiri nini ilizima moto? Nini ilizima moto isiwake? Niangalie vizuri. Sijui niteremke hapa. Niangalie vizuri. Nini ilinyamazisha nini? Ulifikiri ni nini? Eh? Yaliyojaa ndani ya nani? Wakati walitaka kuwasha vitu vyao, vitu vilitoka ndani ya nani? Na akawa anawacheka akamwambia, vipi Mungu wenu amelala? Mwamsheni, amsheni. Wakajikata na nyembe wakisema, kunywa damu wewe, wewe Lusifa, kunywa damu yetu alafu uamke. Anamwambia nakunywa na siamuki hapa, siwezi. Maana yake nimenyoroshwa na mtu wa Mungu. Piga makofi, nataka ukanyoroshe watu. Mwambie mwenzako unahisi kwa nini haushindi? Mwambie unahisi kwa sababu gani haushindi? Hebu mwambie polepole, unazidiwa na uchawi. Au unafikiri unazidiwa na nini? Unazidiwa. Ili uperform ukae juu ya mchawi, lazima uwe muombaji. Na akasema, alafu nini napunguza? Maombi. Sikiliza, ukimwangalia Yusufu pia yeye alifika gerezani. Ilikuwa si rahisi kuvumilia uongo wa mke wa Potifa, anyamaze kimya, apigwe, avumilie, aendelee na maombi na manundu, uko gerezani aendelee kufanya maajabu. Nikuulize swali, hakusingiziwa? Wangapi wanasema alisingiziwa?
Lakini hukuendelea kuomba, hukuendelea kuperform, hukuendelea kumkabidhi Yesu, uliendelea nguvu ya Mungu kwako.